Unajua pale tukila na kuona, sikujua kwanza ni meya.
Ehe.
Mimi naona mtu anatupatia nyama, nasema mzee kweli amejituma, kumbe ndio meya bana.
Ehe.
Asante. Asante kwa sababu lazima tu change na dhana ya uongozi ni nini.
Asante sana, karibu sana Profesa. Eh,
Uongozi ni usaidizi, na ukiwa pale basi jiji hili la Arusha lazima nitasimama.
asante sana.
Kwa hivyo asanti, asanti kwa kutu host, na unajua narudi tena.
Karibu sana.
Narudi Februari tarehe 14, siku ya wapendanao nitakuwa huku, na najua kwamba wewe kwa usaidizi wako na maombi yako na kwa kutamka tu mambo yatafunguka.
Very good. Asante sana. Asante sana Profesa.
Asanteni sana. Asante sana kwa jiji hili la Arusha.
Yeah, thank you very much. Asante. Asante sana.
Asante. Haya basi, kitu nimependa na Arusha ni ati kuna usafi. I don't know kama mna mpango mnafanyaga huku ama kunaendaje, but it's not normal kuingia kwa jiji. Nimezunguka sana Afrika na hata nje ya Afrika. Cities kuna kaharufu fulani unatembea unasikia kaharufu fulani. Huku hakuna, yani usafi. Alafu miti, yani it's just beautiful, green, beautiful, hilly. And then the fact that dakika kadhaa umeingia kwa park, mbuga za wanyama. I think hiyo ni kitu poa sana. So that you can be here in a hotel, 5-star hotel, na ukimbie mbugani, uzurure the whole day and come back to a city that feels like uko ocha kidogo, kuna yani hewa nzuri. That to achieve that is a miracle. I know. Cities are very hard. Kwa hivyo karibuni sana Arusha. Wale wako Nairobi dakika chache tu hapa huko ndani ya Arusha. Wale wako Dodoma msiteseke. Dar es Salaam najua mmesukumana, mnasongamana sana. Kimbia hapa holiday. Na kuna party inaanza leo. Party inaanza leo siku hadi tarehe 2. Yeah. Na after that it's a holiday. Every day is a holiday. Yeah, Arusha every day is a holiday. Yeah. Hatuboi na hatupoi na hatuboi.